Salamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia swali la hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Tunaangazia hadithi ya Fadhila za Punda ambayo imeandikwa naye Rachel Wangari. Swali letu ni swali la dondoo. Nisikuone tena ofisini mwangu, mwanamke wewe, kuja kuniaibisha. Wapinzani wangu waseme nimeshindwa kumdhibiti mke wangu, sembuse kaunti nzima. Bainisha muktadha wa dondoo hili. Ni alama 4. Ni maneno ya Lilia. Anamwambia Lilia wako nyumbani. Ni baada ya Lilia kumtembelea Luka ofisini na anapomsubiri Luka anarudi ofisini akiwa na mwanamke mwingine. Eleza toni katika muktadha huu. Ni toni ya hasira. Luka amekasirika baada ya Lilia kumtembelea na kumfumania akiwa na mwanamke mwingine. Swali lina alama 2. Nakumbuka kuwa ndipo uweze kupata alama ya toni lazima upigie mfano ama ueleze ni kwa nini unasema kuwa ni toni ya hasira. Swali la cha, asasi ya ndoa imo hatarini. Jadili ukweli wa kauli hii kwa kurejelea madhari ya dondoo hili. Alama ni 4. Kwa hivyo tunajibu hili swali tukiangazia ndoa kati ama ndoa inayojitokeza katika hadithi hii ya Fadhila za Punda. Kuna ndoa ama ndoa kuu ni kati ya Luka na Lilia. Ndoa imekumbwa na dhuluma. Luka anamdhulumu Lilia kwa kumpokeza kofi linalomfanya kuona vimulimuli. Imekumbwa na taasubi ya kiume. Luka anamwambia Lilia kwamba hawaheshimu wageni wake na kidomodomo chake. Imekumbwa na vitisho. Luka anamtishia Lilia kwa kumwambia kuwa wanawake ni wengi. Imekumbwa na dharau. Luka anamtusi Lilia kwa kumwambia kuwa umbo lake lafanana na la nguruwe. Pia ndoa imekosa heshima. Luka hamheshimu Lilia. Kuna uasherati au mahusiano nje ya ndoa. Tunaona kuwa Luka anajihusisha na mahusiano nje ya ndoa, anajihusisha kimapenzi na mwanamke mwingine ilihali ameoa. Swali linalofuata, jadili mbinu zifuatazo kama zilivyotumiwa na mwandishi wa hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Alama 10. Tuna kinaya na tuna mbinu rejeshi. Kwa hivyo tuangazie kinaya kama kinavyojitokeza katika hadithi Msiba wa Kujitakia. Zuhura anabaki kujuta gaya ya kujuta baada ya serikali ya mtu wetu kukosa kutimiza ahadi ilhali yeye na wenzake waliwachagua hao viongozi. Ni kinaya kwamba wanasiasa walitoa ahadi nyingi kwa wapiga kura lakini hawatimizi ahadi zenyewe. Ni kinaya kwa jimbo la Matopeni kungeuzwa gome ya watu fulani ambao ni wenye ushawishi mkubwa serikalini ilihali jimbo hili ni la wanamatopeni wote waliowachagua viongozi. Ni kinaya kwa baadhi ya wanamatopeni kama vile Zuhura kulalamika kwamba walichagua kiongozi kwa kununuliwa kaga, sukari, unga na mafuta ilihali hakusikiliza onyo la Machoka la kuchagua viongozi bora wala si kwa kigezo cha kikabila. Ni kinaya kwa Zuzu Matata kumwachia Mzee Sugu Junior kutawazwa uongozi wa Matopeni ambapo baada ya miaka anajaribu kuliongoza eneo hilo lakini hapati nafasi ya kuwa kiongozi. Ni kinaya kwamba katika jimbo la Matopeni kupiga kura si hoja, hoja ni kuhesabu kura. Ni kinaya kuwa wafu hupiga kura katika jimbo la Matopeni. Aya, mbinu rejeshi kama inavyotumika, Machoka anakumbuka na kukariri shairi alilowahi kulisoma kimya kimya.
Kupitia mbinu rejeshi tunapata kujua kwamba jimbo la Matopeni lilikombolewa kutoka mikononi ya walowezi. Mbinu rejeshi imebainisha viongozi wa awali wa jimbo la Matopeni kama vile Mzee Sugu Junior Senior. Kupitia mbinu rejeshi tunabainishiwa kuwa uongozi wa jimbo la Matopeni umekuwa uking'ang'aniwa na familia mbili, Mzee Sugu Junior na hayati Zuzu Matata. Zuhura anakumbuka namna yeye na wenzake walipanga foleni ndefu kwenye vituo vya kupiga kura. Kupitia mbinu rejeshi inabainika kuwa Zuzu Matata alifaa kuchukua kiti cha uongozi lakini alikataa mwenyewe.